Hans Rafael ni mpuuzi tu kama walivyo wapuuzi wengine wote ambao unawaona sehemu mbalimbali duniani. Huwezi kusema namna hiyo mchezaji fulani ana mapenzi na timu fulani. Huko ni kutaka kumchonganisha mchezaji husika na waajiri wake kwa wakati husika. Kama wanamtaka Mpanzu, wala haina shida, wala wasihangaike kujizungusha zungusha wala nini, wakamtuma Mpanzu kumchonga, wakamtuma Hansi kumchonganisha Mpanzu na Simba, wala wasihangaike. Utaratibu wenyewe wanaujua, uko wazi tu, wanasubiri muda ukiisha, wanamchukua. Baada hapo wanakaa naye kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka 2, kinawashinda, alafu kinajua kitu gani kina, wala sisi wala hatuna wasiwasi katika maeneo ambayo hatuna wasiwasi hata kidogo ni mchezaji wetu kutoka Simba kwenda Yanga, yaani hatuna mashaka hata kidogo, yaani hatuna wasiwasi hata mmoja, kwa sababu kinachoendelea baina ya wachezaji wanaokwenda huko na hiyo timu wenyewe wachezaji wanakijua, na baada ya muda muhimu tu ukishaondoka usifute namba zetu kwa sababu sisi ni Mtakuja Primary School. Kwa hiyo ni ajenda ya makusudi ambayo wanaiendesha kwa ajili kwanza ya kumpotezea utulivu Mpanzu, lakini pili kumchonganisha Mpanzu. Ni kweli Mpanzu anapitia kipindi kigumu na hii kila mchezaji anakipitia, lakini kwa Mpanzu ni zaidi. Mpanzu ana mambo mengi ambayo yanamwathiri ya kifamilia, ikiwemo ametoka kumzika mtoto wake wiki iliyopita tu, kama sio wiki 2 zilizopita. Kwa unaweza kuona hiyo burden aliyokuwa nayo, na analazimika kupambana kuendelea kuitumikia timu yake. Anashuka kiwango kwa sababu hiyo, lakini ni mapito ya kawaida. Kuna kipindi nani yule wana mshambuliaji wao mmoja hapa alikuwaga afungia fungi yule wakawa na nani? Mbona wakusema kama ana mapenzi na Azam FC ama ana mapenzi na timu nyingine? Ni mambo ya kawaida ambayo kila mchezaji ana, lakini hili wanalifanya kwa makusudi kwa ajili ya kutaka kumchonganisha Mpanzu na mashabiki wake, Mpanzu na Simba yake. Mpanzu akikosea uwanjani watu waanze kureflect ya kwamba amekosea makusudi kwa